Narejesha sifa na shukrani za mioyo yetu kwako Mungu wetu na Baba yetu kwa uzima na uhai Mungu umetupatia. Asante kwa ulinzi wako thabiti ambao umeachilia kwetu. Umekuwa nasi juma zima mahali tumefika na umbali umetuleta, tunatambua kwamba wewe ni Ebeneza. Haijawa rahisi kufika hapa tumefika, lakini Mfalme, tunatambua kwamba ni kwa neema yako na ni kwa nguvu zako ambazo zimetubeba, umetushikilia Bwana, umetusimamisha na kuthibitisha kwako. Tumekusifu, tumekuabudu, tumeliadhimisha jina lako takatifu. Na sasa Bwana, kwa unyenyekevu tunasongea patakatifu pako, ya kwamba Mungu mwenye rehema ukaturehemu, ukatuhurumie mwenye huruma, ili asubuhi ya leo tupate kibali machoni pako. Endelea kututia nguvu, endelea kutuimarisha, hata tuendapo kulisikia neno lako Mfalme, ukapate kutupa urahisi wa kusikia na kuelewa yale ambayo Bwana umeyakusudia kwetu siku ya leo. Jina lako liinuliwe na jina lako lihimidiwe. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu tumeomba na kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Tuwapigie makofi mazuri hawa wanaotoka wakati sifa na maabudu. Haijawa rahisi kufika pale tumefika, lakini unapolala na kuona siku nyingine, yaani unapolala na uamke uone siku nyingine, una kila sababu ya kumshukuru Mungu. Maana ni wengi ambao wametamani kufika siku ya leo hawakuweza kuiona. Wengine wameiona lakini wako katika hali ngumu ya kimaisha, ya afya zao, wanaumwa, wanatamani angalau nao watoke kwa vitanda vyao, watoke nje, haiwezekani. Lakini wewe Mungu amekupa hii nafasi. Kwa hivyo usichukulie kwamba ilikuwa ni kawaida uone hii siku, lakini ni kwa neema ya Mungu ambao amekushikilia. Kwa hivyo una kila sababu ya kumwambia Mungu ni asante, umutukuze, umuinue na kumwabudu yeye peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma kitabu cha Hesabu mlango wa 13, tutaanza mstari wa 26 hadi 31. Hesabu mlango wa 13 mstari wa 26 hadi 31 inasema hivi: Wakaenda wakafika kwa Musa na kwa Haruni na kwa mkutano wote wa wana wa Israeli katika jangwa la Parani huko Kadeshi. Wakawaletea habari wao na mkutano wote, wakawaonyesha matunda ya nchi. Wakamwambia wakasema, tulifika nchi ile uliyotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake. Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu, na Mhiti na Myebusi na Mwamori wanakaa katika milima, na Mkanaani anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yordani. Caleb akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza. Wakasema, ile nchi tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa, na watu wote tuliwaona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefili, wana wa Anaki, waliotoka kwa hao Wanefili. Tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, na ndivyo walivyotuona sisi. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni wana wa Israeli walipotolewa katika ile nchi ya Misri kupelekwa katika ile nchi ya ahadi waliokuwa wameahidiwa kwamba Mungu atawapa, nchi ya Kanaani, nchi ijayo maziwa na asali. Mungu akawavukisha katika bahari ya Shamu, wakaingia katika jangwa, chakula kikawaishia, wakapewa chakula wakala, wakapewa maji wakanywa, na sasa wanakaribia kuingia nchi ya ahadi. Ndipo Musa akachukua watu 12 katika kila kabila ya wana wa Israeli, ile kabila 12. Kwa kila kabila akachukua mtu mmoja aende akaipeleleze ile nchi, aiangalie. Je, yale Mungu aliyowaambia ndio uhalisia wa mambo yaliyokuwa katika ile nchi?
Na hao watu wakaenda kuipeleleza nchi kwa muda wa siku 40. Wakaingia kila mahali, wakaangalia vile jinsi nchi ilivyo. Na mwisho wa zile siku 40 sasa wakaja kuleta habari. Wakaja na matunda ya ile nchi, ile mimea ilikuwa imemea kule. Wakaja na matunda yake kuwaonyesha kwamba kweli tumefika na haya ndiyo matunda yanayopatikana katika ile nchi. Nchi ni nzuri, ni njema. Lakini sasa tatizo ni kwamba wale wanaokaa katika hiyo nchi ndio ni mijitu mikubwa, ni hodari wa vita. Nyumba zao zimezungushiwa maboma, yani ziko na ukuta, yani fence ya ukuta. Si rahisi kuingia. Hawa watu wanaokaa pale hatuwawezi. Hatuwezi kwenda kupigana nao, hatutashinda. Maana sisi tulijiona kama mapanzi kwao na ndivyo walivyotuona. Ajabu ni kwamba walienda kuipeleleza ile nchi, hawakuonekana na mtu. Lakini sasa kwa sababu ya hofu na woga na wasiwasi ndani yao, ndio wanasema wale watu walituona sisi kama mapanzi. Sasa kama mtu hakukuona, nani anajua vile ulivyo? Lakini kawa sasa ni woga umewaingia. Maana waliona wale watu vile walivyo, wakajiangalia na vile walivyo, wakasahau ule ukuu wa Mungu uliotembea pamoja nao kutoka Misri mpaka pale wamefika. Wakasahau yale mambo makubwa Mungu aliyowatendea. Wa ile chakula walichokula hawakujua kimetoka wapi, na wamepewa chakula wanakula. Zile nguvu ambazo Mungu aliwaonyesha ya kugawanya bahari ya Shamu wakapita katikati yake. Sasa wakaanza kuangalia wale watu vile walivyo na wakasahau kumwona Mungu katika ile safari. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu ainuliwe, maana katikati yao wawili walisimama, Yoshua na Caleb. Wakasema, jamani, ile nchi ni nzuri na Mungu ametupa. Wale watu vile mnavyowaona, zile nguvu ambazo mnadhani ziko ndani yao Mungu ameziondoa. Kwa hivyo na tuende tukaimiliki, maana ile nchi Mungu ametupa tuimiliki na tuitamalaki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ule umati wote wakasirikia. Maandiko yanatuambia kwamba waliwaletea habari mbaya ya kwamba ile nchi inawala watu, na wao wenyewe wanaishi kule, hawakuliwi na hiyo nchi. Lakini wanasema ni nchi ambayo inawala watu, yani watu hawakai, lakini si kuna watu wanaishi, si kuna watu wanakaa pale, mbone hao hawakuliwi? Lakini kwa sababu ya hofu imeingia ndani yako, ndipo unaona hata unaenda kufanya mtihani, unajua huu mtihani mimi sitoboi. Lakini si watu wamefanya mtihani, si wamepitia kwa hiyo madarasa na si wamefaulu, kwa nini wewe? Lakini unajiambia hilo somo ni gumu, hata iweje mimi sitaweza. Unaenda kwa michezo, unajua hiyo shule hiyo ina watu wakimbiaji sana, sisi hatutoboi. Kwa hivyo unaenda ukijua kwa wewe hutoboa. Tuko pamoja?
Ndio.
Lakini kuwa jasiri kama Yoshua na Caleb walivyokuwa jasiri, licha ya wale 10 kuwa kinyume na kuleta habari mbaya kwa mkutano wote, lakini wale wawili wakasimama wakisema, hata iweje, kama Mungu anatufurahia na ametutoa kule tuje tuimiliki nchi, bila shaka tutaimiliki, maana Mungu yuko pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata mambo yaweje, hata mtu akwambie wewe hata ukang'ang'ana vipi hutoboe, mwambie hayo ni yako, lakini mimi najua ya kwamba nitatoboa, maana Mungu yuko pamoja nami. Maana kwa Mungu hakuna jambo lisilowezekana,
Wezekana.
yote yanawezekana kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mpe Bwana sadaka ya makofi mazuri kama tuko pamoja. Kwa hivyo jambo la msingi ni ujiamini, na unapojiamini ukuwe jasiri. Jue kwamba yale ninayoyafanya kwa Mungu anayenisaidia nitafanikiwa. Kwa yale Mungu ambayo ameyapanga kwangu yawe yatakuwa, maana niko pamoja naye na Mungu yuko pamoja nami. Wengine unaambiwa kule kwenu watu hawasomi wakafika mbali, lakini unasema unajiambia kwamba kama wafiki mbali ni wao, lakini mimi kwa sababu nimekuja shuleni ni sharti nikatoboe. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio maana uko shuleni ili malengo yako yakatimie, watu wamwone Mungu ndani yako. Kuna miji mingine waambiwa watu wakiolewa hawakai kwa mabwana. Wewe ni uolewe uende, lakini utarudi. Kama haolewi na hawakai kule ni wao, lakini wewe ambaye Mungu yuko ndani yako lazima ufanikiwe. Sawa sawa.
Ndiyo.
Wengine wanaambiwa huko hata ukianza biashara haziendelei. Ni zao hao. Lakini wewe ambaye unamwamini Mungu na kumtumaini Mungu, leo unalolifanya ni sharti lifanikiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo usisikie sauti za wale wanaokuregesha nyuma. Waongee na wabaki nazo wenyewe. Wewe ufocus na maisha yako na mwelekeo wako, ili kile unalolifanya Mungu akawe pamoja nawe, akakusaidie na akakuwezeshe kufanikiwa, ili watu wamwone Mungu na waliabudu jina la Kristo. Ndugu zetu wameenda kwa michezo. Sasa wako humo njiani wanaenda akiwa wanajua hiyo shule tunaenda kushindana nayo sisi hatutoboi. Kwa hivyo ndani yako umejiambia kwamba mimi si utobo, umejiwekea mipaka. Kule kwetu kuna kanyama kamoja huwa kanazunguka wako akavuki njia. Kakivuka njia maisha yake ndio ameisha. Sasa kuna mipaka imewekwa pale, huvuki. Yaani umejiwekea mipaka, mimi sivuki hapa. Yaani niking'ang'ana sana hili somo nimepata 30 ndio nimeshinda kabisa. Yaani huvuki, umejiwekea mpaka, mimi hapa sipiti. Lakini leo hiyo mipaka iondoke. Jue kwamba hakuna leo imewekewa mipaka kwa jambo fulani. Kwa hivyo uwe jasiri, ujiamini, uamini Mungu, mtumaini Mungu, ukavunje mipaka na utembee, usonge mbele. Tuko pamoja?
Ndiyo.
Tunaelewana?
Ndiyo.
Kwa hivyo kuanzia sasa nataka uanze kuwa na mtazamo mpya, mwamko mpya na mwelekeo mpya, ili yale malengo uko nayo Mungu akayafanikishe. Sawa sawa?
Ndiyo.
Ukajitume, ukajitoe kikamilifu. Utulie, umakinike darasani, usikie na upokee kile unachopewa. Uwe mwaminifu, uwe mnyenyekevu na uwe mtiifu kwa Mungu na kwa wale aliowaweka juu ya mamlaka yako, ili ukapate kufanikiwa. Sawa sawa. Watii na uwaheshimu, ili siku zako zikapate kuwa nyingi, zikaongezeke na maisha yako yakawe maisha yenye baraka. Mungu awalinde, Mungu awaneemeshe, Mungu awatetee na Mungu azidi kuwahifadhi. Na tuombe. Asante Jehova Mungu wetu na Baba yetu, tunasongea tena patakatifu pako wakati na majira haya. Tunakushukuru maana Bwana umenena nasi ya kwamba Mungu jinsi ulivyokuwa pamoja na Yoshua na Caleb, hawakusikiliza sauti za wale wengine 10, habari mbaya walioileta kwa wana wa Israeli, hawakusimama pamoja nao, lakini walisimama kwa neno lako ya kwamba Mungu umewatoa kule Misri ukiwa na lengo na kusudi juu ya maisha yao, ukawafanikishe katika kuikalia na kuitamalaki na kuimiliki nchi ile ya ahadi, nchi ya Kanaani. Jehova, uliwatoa watoto hawa majumbani kwao kuwaleta shuleni hapa. Wacha Mungu matamani mioyo yao yakatimie. Wacha nguvu zako ziendelee kuwashikilia, uendelee kuwabeba, uendelee kuwafinika na nguvu zako, ukaondoe kila utandu ambao hushika na ukamata bongo za watu wako, ili wasisikie wasielewe. Utandu ukaondoke katika jina la Yesu, na Bwana utukufu wako ukawafinike, ili wanapotulia na kumakinika madarasani, wanapofundishwa, wanaposomeshwa, Bwana wakaone, wakaelewe, wakafahamu kukumbuka na kuyashika yote ambayo Bwana wanafundishwa. Jehova atakushukuru unapowatendea mema, unapowainua, unapowafinikisha na unapowashindania. Nakushukuru kwa ajili ya uongozi wa shule hii Bwana, administration ikabidhi mikononi mwako. Wacha neema na rehema zako, hekima yako na busara yako ikajae ndani yao. Walimu wote endelee kuwaweka pamoja, uendelee Bwana kuwapa upendo, uwape kushirikiana na kutembea pamoja kwa ajili ya manufaa ya watoto hawa. Inuliwa, himidiwa, barikiwa, maana wewe ni Mungu wetu. Wabariki wazazi watoto wa Bwana wanapotafuta kwa ajili yao wapate wafanikiwe kwa kile watendalo, ili kila hitaji linalohitajika watoto wao likapatikana, jina lako likainuliwe. Na waacha mikononi mwako ukawe na mchana mwema, hata wale wameenda kwa michezo, uwepo wako Mungu uende nao, ukawafinike na uvuli wako mtakatifu. Na zaidi ya yote Bwana Mungu ukawapatie ushindi, ili watakapokuja hapa Bwana tuendelee kufurahi na kusherehekea uweponi mwako. Inuliwa, himidiwa, barikiwa, maana hakuna Mungu aliye kama wewe. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu tumeomba na kuamini.